Countdown na Mr. Countdown, mimi naitwa Millard Ayo na hii ni Amplifier ya Clouds FM na of course on air with Millard Ayo, kama dawa kama kawa. Tuko hapa leo tunasikika kutokea 96.1 Tanga TA. Niko na mzee baba mwenyewe Cowboy Bwana Mwakinyo. Mambo vipi mzee baba?
Poa sana.
Uko fresh?
Fresh sana.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Umepiga kama Mexican.
Sana napenda sana Mexican style, Cuban style. Ni moja ya nchi ambazo nawishi kwenda kuziishi kabla ya kumalizia umri wangu kwa hivyo duniani.
Kwa hiyo unataka kwenda ukistaafu uende kukaa kule?
No, sio kustaafu tu, hata kwenda kutembea hata mwaka mmoja hivi niweze kujifunza vitu vingi kuhusiana na culture yao, kwa sababu ndio nchi pekee ambazo nina hisia nazo kwenye moyo wangu.
Kweli?
Yani natamani kama ningekuwa ni mmoja ya watu naweza kusema chochote wakati wa miaka hiyo, ningeshauri babangu akaoa mke mwingine kule ili nikawa na mama nikawa naweza kwenda.
Kitu gani kilikufanya upende? Okay.
Hata babake Junaidi pia kama anaweza kwenda kuongeza mke kule, tukawa tuna ujamaa na watu.
Aha. Inakuwa fresh. Ni kitu gani ambacho kilifanya uwapende? Yani ni movie zao, mziki?
Userious wao kwenye kuyakabili maisha na changamoto. Yani watu wa Mexico ni watu ambao mtu akipata nafasi ya kutumia kwenye maisha kama ndio tobo lake, basi huwa hafanyi makosa. Na mimi naona nafanania katika hivyo vitu. Lakini namna pia kuyakubali maisha yao, ni watu ambao kama hawana mtu anakubali hana, na kama mtu anapigana ili apate anapigana mpaka afike mwisho, sio watu wa kukatia tamaa njiani.
Wana culture. Okay. Moja ya tabia zao pia ni kubebana kama ndugu. Yani kwa mfano wakivukaga wakienda Marekani, wanaweza wakaleta ukoo mzima wakawa wanakaa pamoja na nini. Una hiyo tabia pia
Nayo tabia hiyo,
ya kukusanya ndugu?
ndugu washikaji, lakini siamini sana sasa hivi katika hivyo vitu, kwa sababu culture ya watu wa Mexico na watu wa Afrika ni tofauti.
Kwa nini?
Unaona? Watu wa Afrika bwana ni watu, lakini baadaye wanaweza kuwa maadui unapokuwa wamekimbilia mafanikio. Kwa kitu kikubwa ambacho kwanza nimejifunza sana kwenye maisha yangu ni siamini katika washikaji kama mwanzo. Ni washikaji ambao niko nao sasa hivi ndio washikaji ambao naweza kufanikiwa nao, kwa sababu nimevuka nao mitihani mingi. Na ndo sasa hivi nimejifunza sana kwenye maisha kwamba kuna kipindi unapokuwa mdogo unakuta watoto wa matajiri wanakatazwa kuwa karibu na watoto wa maskini, kwa sababu baadaye watoto wa tajiri wanapokuwa wana vision zao kubwa, kuna maisha wanatamani wayaishi. Watoto wa kimaskini wanakuwa wanaishi na watoto wa kitajiri, lakini hawatamani maisha mengine kuyaishi zaidi ya maisha ya ushikaji. Kwa siku watakapokuwa wamefanikiwa wale watoto wa kishua kuyaishi maisha yao, maskini wanahisi kama wamekataliwa, wametupwa. Kwa hiyo wanaamini wanapaswa kuwa sehemu ya adui ya tajiri kwa sababu wamefanikiwa, lakini kupitia migongo yao. Kwa hivyo hata ukija katika uhalisia wa maisha yetu ni kwamba ukikaa na washikaji ambao hawana malengo, alafu wewe una malengo, siku ukifanikiwa ukiishi malengo yako, wanahisi kama umewapunguza. Unaona?
Yeah.
Na wanaamini kabisa katika mafanikio yako kuna mchango wao ambao ni ule wote wakati wote waliokuwa karibu na wewe. Kwa hiyo nimejaribu kutoa idadi ya washikaji wa ovyo na kuwa na maisha mapya, na ambayo ndio inaona sasa hivi inanifanya nafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kuna wana kama wangapi umewapunguza hivi?
Kwa tukija katika idadi za asilimia kama asilimia 65 hivi,
Wanaweza kufika 20, zaidi ya 20.
zaidi ya 20 ni ambao siwezi kuhudhuria hata mazishi yao.
Kwa sasa hivi yani oh, mpaka mazishi tena uendi.
Siendi.
Mlikosana iko
Tamaa tu, tamaa, njaa, dhiki. Sasa mimi katika kitu kikubwa ni sumu kwenye maisha yangu ni mtu kuonyesha nafsi yake haijakinai. Yani mtu mwenye tamaa maana yake anaweza akakuuza, anaweza akakufanya lolote baya.
walikusnitch sehemu, kuna tukio moja walikupiga wewe usisahau.
Mengi mengi tu, mengi mengi tu ambayo yakivuka, yani mimi nina mipaka yangu, ukivuka hiyo mipaka yangu hata siku hiyo kama utakuja na wale mashehe waliokuwa wanaswali na mtume, siwezi kusuluhisha hiyo kesi.
Mfano
Yani haiwezekani tena.
moja ya tukio,
Usnichi kwanza, na mtu kutoa ku appreciate ulichokifanya kwenye maisha yake, na mtu kuto kujituma kwa kuamini kwamba wewe ukifanikiwa anapaswa na yeye afanikiwe kwa sababu na yeye yuko karibu yako, vitu kama hivyo.
yani wewe umpe pesa, umpe maisha.
Yani yeye umpe kila kitu, hata kama ana vision ya kufanya kazi hafanyi kwa sababu anaamini kuna siku wewe kupitia mafanikio yako na wewe anaweza kufanikiwa. Yani sio ombi, ni lazima, na usipofanya hivyo bado ni ugomvi. Kwa hiyo sitaki tena.
Ayo bwana, noma sana. Na sasa hivi washikaji ambao unahesabu ni washikaji wako, yani wanao damu damu, wanafika wangapi?
Nikiona hesabu haraka unaweza ukafika kama saba. Saba tu.
Kama 7 hivi.
Na sitaki mshikaji mpya tena. Yaani watu wengine tunadili tu kwenye mitikasi na kama kuna sababu ya kutukutanisha, lakini kama hakuna basi hao wananitosha na tunakidhiana kila kitu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipa hiyo nafasi sasa.
Okay. Oh, bana noma sana. Kabla tujaendelea mzee baba, kwenye set hapa kuna simu yako moja hivi. Na ina namba imeandika 999 mwishoni. Unaweza kutuelezea ina maana gani, kwa sababu unaipenda sana, unataka iwe karibu na wewe wakati wote?
Kwanza moja ya namba yangu ya simu inaishia na hizi namba, na hii simu nimeichukua kutoka Mexico, lakini nilioda wakati niko America.
Okay.
Unaona? Na ni simu pekee ambayo hata kama nitaingia kwenye pango la watu wote hawapatikani, mimi pekee yangu ndo nitakuwa nawasiliana na watu walio nje.
Noma kabisa.
Na hiyo simu inafanya kazi.
Inafanya kazi? Okay, mnione. Unyama kabisa.
Inafanya kazi. Na hapa pia kuna mtu anapiga, ni kwa sababu tu nimetoa sauti, tuko kwenye media na nini.
Ah. Bana, kumbe inafanya kazi kweli, kajua bana.
Na nimeweza kuiacha chaji hiyo tangu nimesafiri kwenda Uingereza mpaka nimerudi, nimekuta miss call karibia 3000, lakini haijaisha. Najua lilikuwa moja tu.
Do. Bana unyama kabisa. Hii unyama hii. Halo. Umeona bana. Sasa unyama kabisa utaionyesha baadaye, hamna noma.
Mashine.
Na hapa simu inaita tu yenyewe. Okay, kuna kitu kingine ambacho kilikufanya uipende zaidi?
Napenda kuwa tofauti kwenye maisha yangu. Yaani tofauti mifumo yangu, tabia zangu za maisha, muonekano wangu, lifestyle tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo najua watu wengi ambao wana nafasi ya maisha kama yangu au zaidi hawawezi kutumia simu kama hii, lakini mimi nimeweza kwa sababu ndio uhalisia wangu. Huwa sipendi kujikataa, huwa sipendi kuyaiga maisha ya mtu kwa maisha yangu.
Okay.
Napenda kuishi katika uhalisia.
Okay. Okay. Na hapa ulipotupokea ndo unapokaa?
Hapa ndio maisha yangu yako.
Unakaa mwenyewe, unakaa na
Niko na washikaji tu, niko mimi na baadhi ya washikaji zangu ambao nikiwa na mazoezi game wanasapotiana na mimi mazoezi na nini, naishi kama family.
Okay. Sawa, nimeona kwenye Wikipedia inasema una miaka 27 sasa hivi. Na wewe ni mtoto wa Kiislamu pia.
Naam.
Tutarajie lolote soon, wife na vitu kama hivyo?
Ni hamu yangu, ni ndoto ya kila kijana, lakini kulingana na changamoto za maisha yaliyopo na ndoto zangu ninavyozifukuza, nahisi sina utayari huo kwa sasa.
Kweli?
Yeah.
Kwamba ukioa itakufanya kama slow down.
Nafikiri hivyo, lakini pia ni kutokana na aina ya elimu za mabinti waliotuzunguruka katika jamii yetu, unaona? Kwa sababu focus yangu ilipo mimi haipaswi kuingiliwa na jambo jingine lolote ambapo mtu anaweza kujiona yeye anahitaji kuwa na nafasi kubwa kuliko ninachokifikiria. Kwa hiyo tunaweza tukavutana hapo. Nilishakuwa kwenye mahusiano na mtu akawa anapiga simu niko mazoezini, alafu baadaye anaongea, ina maana mazoezi yana maana kuliko mimi wakati yeye amenijua kwa sababu ya ngumi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama amenikosea adabu. Jua kuwa yeye alikuwa yuko sawa kuyatetea mapenzi yake. Kwa hivyo vitu kama hivyo vinanipa nini?
Alikuwa mtoto wa Kitanga pia.
Alikuwa ni mtoto wa Kiislamu.
Ah. Anatoka mkoa gani?
Sijui wazazi wake ni wapi, lakini alikuwa Muislamu, yuko Tanga.
Lakini yuko Tanga, yuko Dar? Ah, okay. Kwa hiyo ujioni kabisa ukifanya mambo hivi karibuni.
Najiona, lakini sio kwa sasa. Na itakuwa, unajua unapokuwa umeishi na mtu ndo unamjua huyu mtu anaweza kufanya nini kwa wakati gani. Usifanye tu kwa mihemko. Nafikiri na muda sana wa kutengeneza future yangu, na katika wakati ambao nimejiwekea ni hii miaka 3 iliyopo mbele yangu. Yaani lazima nifike hiyo target ambayo nakusudia kufika siku moja kwa namna yoyote.
Okay. So unajipa muda, ni kama unaweza kuona kikitokea hicho kitu, kufunga ndoa ndani ya miaka
Kutokea kitatokea lazima, lazima miaka hii michache tu ya karibuni.
3 5.
Mitatu minne hivi. Lakini sijafikiria kuwa haitotokea kabisa au leo na kesho, hapana. Lakini itakuwa.
Okay. Of course mimi nikupongeze sana. Najua napenda jinsi ambavyo unailinda brand yako, unaipenda brand yako, lakini unapenda kazi yako. Kinoma noma. Yaani unajua you can tell kutoka jinsi ambavyo unavyoposti, jinsi ambavyo unaishi. Na kijana kama wewe, of course kwa mafanikio ambayo pia umeshafikia, pengine angekuwa na lifestyle tofauti. Umesema unapenda lifestyle ya kipekee. Kuna vitu gani vina upekee tofauti na vijana ambao wana mafanikio au washashika doo kama wewe?
Vitu vingi. Kwanza mimi sikatai watu.
Yaani watu ambao wamezoea kuniona tangu sina kitu ndo wananiona mpaka leo. Unaona? Mimi bado mpaka leo nasoma madrasa, kitu ambacho kwa maandazi ya sukari ambayo Mungu amenipa mimi, nafasi niliyokuwa nayo kiuchumi kiasi, ilitakiwa mtu mwingine yoyote asiwe anadili na hivyo vitu. Lakini bado ni mtu ambaye mpaka leo naweza kuendesha baskeli, lakini bado ni mtu mpaka leo naweza kutembea kwa mguu, lakini bado ni mtu mpaka leo naweza kupanda bajaji au bodaboda ya baskeli tena, sio ya pikipiki. Sasa vitu hivyo watu wengi hawawezi kuvifanya. Ni mtu ambaye ni rahisi jamii kunifikia kama wana uhitaji wa kitu kuhusiana na mimi, na kama kiko ndani ya uwezo wangu nikakifanya.
Okay. Sawa. Bana,
Kuna msanii mmoja, sitaki kumtaja jina, ni mshikaji wangu, niliwahi kumpigia simu miezi mitatu mpaka nikawa natoka machozi. Yaani siamini kama ile simu ilikuwa haitumii na hayuko katika nafasi kama niliyopo mimi. Lakini hiyo itakuonyesha ni namna gani kwamba watu wakipata nafasi za mafanikio kidogo zinawasahaulisha kukumbuka watu wengine ambao walipita kwenye maisha yao.
Yani alikukataa design au?
Haja nikataa basi tu, nafikiri alikuwa yuko busy sana miezi mitatu yote mpaka simu apokee.
Apokee kabisa. Bwana, noma sana. Anatoka Tanga.
Aya, anatoka Tanga, lakini sasa ni kwa sababu ndio hizo changamoto za umaarufu, unaona, unasahau kuna vitu vingine. Sasa mimi ni kweli naweza nisipatikane, lakini kuna muda napatikana, ila sio ndani ya miezi mitatu yote.
Okay. Bana, kutokana na pambano lako la Liam Smith pale Uingereza, baada ya kutokea kilichotokea, unajiona wapi?
No.
Imekushusha, imekukatisha tamaa, imekuumiza?
Kusema kweli iliniumiza, lakini haijanikatisha tamaa. Iliniumiza kwa sababu sijafika malengo ambayo nilikuwa nimejikusudia, lakini kutokana na sababu nyingi zilizokuwepo nyuma ya uwezo wangu na management, siwezi kumlaumu yoyote, siwezi kujilaumu mimi. Zaidi ni kushukuru Mungu kwa sababu nimethubutu. Maana Liam Smith na watu wote wa kwenye timu yangu, mimi ndo nilikuwa najua ndio best 154 katika uzito wetu, yani ndio bondia bora nilikuwa nakiri mara zote. Na nimewahi kuona wachezaji wakubwa duniani wakipigana naye katika hali ya kwamba wanashinda lakini kwa tabu. Kitendo cha mimi kukabiliana na Liam Smith, kumchallenge vile ambavyo hata dunia yote haikuamini, hakikuwa kitu kidogo. Na Tanzania tangu kupata uhuru wa serikali, tangu kupata uhuru wa Mwenyezi Mungu kuileta kwenye mikono yetu, hajapata kutokea mchezaji wa aina yoyote kufika nafasi niliyofika mimi kucheza na Liam Smith. Kwa bado kwangu ni nafasi kubwa, na kulingana na rematch iliyopo mbele yetu, naamini bado nina nafasi ya kufanya kitu kikubwa. Japo naamini ningeshinda lile pambano, pengine wewe ningekutoa Dar es Salaam na ndege ya kwako wewe na timu yako, alafu mkaja mkafanya interview, alafu mkaondoka siku hiyo hiyo.
Kitu cha private jets, pipa kama pipa.
Cha private jet, kwa sababu nafikiri nimekosa hela nyingi sana kutoku kushinda lile pambano. Lakini sijawahi kukata tamaa na silaumu mipango ya Mungu, kwa sababu kila kilichotokea ni kadari zake mwenyewe. Yeah.
Ukisema umekosa pesa nyingi, zinaweza zika kwa makadirio zinafikia kiwango gani?
Kwa makadirio kama bilioni 3 hivi.
B Bukoba, Burundi, B Bukoba, bilioni 3.
Bilioni 3 hivi. Bilioni 3 hivi. Yaani ningeshinda lile pambano.
Do.
Bilioni 3. Yaani nilikuwa ndo ningeweza kuaga umaskini. Ningeweza kukodisha karibia watu wote wa Tanga, bodaboda wote, kila mtu ningempa bajaji 5, alafu akawa ananirudisha hela kwa namna anayotaka mwenyewe.
Eti kwa namna anayotaka mwenyewe, nimekubali hiyo line ya mwisho. Akiamua alete, asipoamua asilete.
Basi. Na wala simlaumu kwa Mungu, nilikuwa naweza kufanya.
Unajeuri wewe.
Lakini haijanikatisha tamaa kwa sababu bado umri ninao, nguvu ninayo, muda ninayo na nafasi ninayo.
Na hiyo ni ungeshinda sio chini ya bilioni 3 ungechukua. Na pale umeshindwa,
Pale nimeshindwa, nimeumia. Yaani nilichokiambulia ni maumivu. Nimepata kitu lakini ni maumivu.
inafika bilioni 1.
Nimesikia bilioni? No, haifiki.
Milioni 500, milioni 100, 50, 20, 20 haifiki.
Haifiki. Haifiki. Haifiki. Haifiki. Haifiki.
Kweli?
Waliniombea dua tu.
Lakini mimi ninavyofahamu, kwa of course wewe unajua boxing kuliko mimi, lakini ukishiriki kwa namna yote ile, upigwe ushinde, si unachukua chochote?
Ni kweli Sema kweli hiyo ni makubaliano baina ya mchezaji na promoter. Na mimi nataka kuingia kwenye ile platform yao ya kupigana. Kwa hivyo makubaliano yangu na wao yalikuwa ni sisi tu kati yetu, nisingependa kuyaweka wazi.
Yeah.
Lakini ni pambano ambalo kama ningeweza kufanya vizuri lingebadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Bondia niliyepigana naye hakuwa bondia rahisi, unaona? Na kitu kilichoniumiza Millard ni kwamba mimi mpaka napanda ulingoni tayari promoter wa pambano alikuwa tayari ana mkataba wangu mwingine wa pambano linalokuja. Unaona? Na ilipofika raundi ya 4 alisema, "Hassan, you have only 6 minutes to change your life." Yani zimebaki raundi 2 kwa dakika 6 kubadilisha mfumo wote wa maisha yako. Kwa sababu ili pambano unatakiwa ufanye kila kitu. Kwa hiyo silaumu kilichotokea kwa sababu sheria inasema referee only can stop the fight. Haijalishi atakuwa yuko katika sawa kwenye sheria au hayuko sawa kwenye sheria. Kilichotokea pale, kile kiatu, mi begi langu nililiacha airport katika mazingira ya kutasanisha.
Yeah.
Nimeingia visa, timu yangu wote walikosa cha kwanza.
Ambao timu yako ni watu wangapi?
Tulikuwepo watu kama watano hivi. Watu wote walikosa. Visa nikapata peke yangu na nimepata visa tarehe 31, pambano tarehe 3. Kwa mimi sikupaswa kusafiri, lakini nilisafiri kwa kisirani changu kwa sababu nilikuwa naona ile ni nafasi ambayo haitojirudia tena kwenye maisha na lazima nikafanye kitu.
Na ni kwa nini timu yako ilikosa visa?
Nafikiri ni kutokana na sababu zilizokuwa nje yetu sisi, na nafikiri hatukupata support yoyote katika kamisheni zetu, serikali zetu.
Waliwaambia sababu?
Unajua kuna vyombo vya kusimamia michezo na nini, lakini sasa unaposikia kuna pambano kubwa kama lile linatangazwa alafu watu wakawa wamenyamaza kama hawajui maana yake ni nini.
Labda pengine hawakuona on time, labda walitegemea nyinyi mpate request.
Haiwezekani bro, haiwezekani. Azam walikuwa wanatangaza lile pambano watalionyesha, na karibia blog zote zinazotangaza ngumi duniani zilikuwa zinatangaza. Kwa hiyo mtu yoyote anaohusiana na michezo haiwezekani awe alikuwa hajui kinachoendelea.
Labda pengine kwa sababu ni utaratibu kuwaandikia kiofficial zaidi, labda mlipaswa kuwaandikia pengine.
Na mtu swala la kupokea simu kunahitaji official pia, ya kwamba unampigia simu mathalan mtu fulani yuko sekta fulani ya michezo, unahitaji msaada wake, umwandikie barua, pokea simu yangu nataka kuzungumza na wewe. Kwa hiyo ni changamoto ambayo niliipitia. Nikaamua kusafiri mimi mwenyewe, na timu yangu wote hawakuwa na furaha na hilo swala, kwa sababu wanajua huwezi kwenda kusafiri kupigana mbali alafu hauna mtu yoyote.
Visa mliomba siku ngapi kabla ya kusafiri? Kabla ya tarehe ya kusafiri?
Muda mrefu, karibia no, nafikiri mwezi wa kufika, lakini kutokana na udhuru ambayo tulitangaza, kutokana na nafasi iliyopatikana, ili tulazimu wote tupate.
Mwezi? Yeah. Okay.
Sasa nimefika pale wapi, London Heathrow saa 1, saa 2 asubuhi. Watu wote ambao wametransit na mimi, kila mtu amepata begi lake. Mimi begi langu silioni katika idadi ya mabegi ambayo yanapokelewa. Baada ya nusu saa nikampigia simu promoter wa Sky Sports. Nikamwambia, bwana, begi langu limepotea, silioni airport. Akasema jaribu kuuliza kwa wahusika hapo. Nikaenda kwa wahusika, nikazungumza nao, wakaniambia niwape receipt number begi, wakalitrack, wakaniambia bwana, begi lako limeachwa Amsterdam. Kwa hiyo nalipataje? Wakasema inabidi usubiri hapa masaa 5 kama una uwezo, litakuja na ndege nyingine utapokea. Lau kama hauwezi kusubiri, hapa tuko sehemu ya exit, ukitoka hautaweza kuingia tena kesho, lakini ukituachia address yako unapokaa, begi lako tutakuletea utakapofikia ndani ya siku 3 mpaka 4. Mimi naenda kwenye fight, vifaa vyangu vyote ambavyo navitumia kwenye fight viko ndani ya begi hilo. Kwa hiyo ukisema siku 3 4, maana yake utaniletea begi baada ya fight kupita. Vipi naweza kupigana? Akasema hiyo iko nje ya uwezo wetu, hatuwezi kufanya chochote. Nikampigia tena promoter wa fight. Promoter akasema wewe umechelewa kufika, ulitakiwa ufike hapa siku 7 kabla ya fight. Kwa hiyo kuna vipimo unatakiwa uje ufanye vya afya. Njoo upime, ukimaliza kupima sisi tutatuma madereva wetu wafuatilie kuhusu begi lako. Kwa sababu Sky Sport ni promotion kubwa. Ikabidi mimi nitoke pale nikacheki afya na vitu vingine. Kwa begi siku ya kwanza ikapita, Siku ya pili wakasema tusubiri asubuhi mpaka mchana, ikapita, jioni ikapita. Siku ya tatu, siku ya pambano, wakasema kwa sababu muda umeenda sana, tusubiri mpaka mchana saa 8. Wasipotokea leo na begi, sisi itabidi tukununulie vifaa vingine uweze kuchezea fight. Nikasema sawa. Ilipofika saa 9 wakaniletea viatu kama pea tatu. Vile viatu ni viatu chipa sana. Yaani mimi sijafanikiwa, lakini siwezi kuvaa vile hata kwenye mapambano ya Tanzania.
Ya bei rahisi.
Unaona? Nikamwambia mimi siwezi kuvaa hivi, unaona, hivi viatu, ili ni ndula, mimi siwezi kuvaa. Kwa hiyo nikakataa viatu vya kwanza, nikakataa vya pili, nikakataa vya tatu. Wakaniletea na shorts ya kuvaa, pensi zile. Ile pensi, yani kiuno chake ilikuwa ni kama size ya kuvaa nani yule? Nani sijui Tanzania mnene kuliko watu wote. Nikamwambia mimi siwezi kuvaa hii pensi pia. Yaani sio hadhi yangu. Unaona? Wakaniambia sawa. Ilipofika saa 10 wakanipeleka dukani kwenda kununua viatu. Wamenipeleka maduka 4 tofauti kutafuta viatu, ambapo walikuwa wanajua viatu vitapatikana wapi, lakini lengo kwa sababu wanajua mimi sina timu, niko peke yangu, kwa wanataka kunitoa tu kwenye mchezo. Unaona? Kwa hiyo ilipofika ile saa 10, duka la 4 tumefika, nikakosa viatu saizi ambayo nataka. Lakini baadaye nikapata viatu vikawa vinanienea. Na kutokana na muda ulivyokuwa naenda na nimechoka, nilikuwa nahitaji tu nipate kiatu ambacho mimi nitaridhika nacho ili niweze kuperform. Kwa hiyo nikapata viatu ambavyo vilikuwa namba 8. Na mimi navaa namba 8.5 mpaka namba 9. Kwa hiyo nimechukua vile viatu, nimejaribu viko fiti, nikaenda zangu hoteli. Hoteli wakanipa shoti ambayo nimenunua. Ilipofika muda uwanjani nikajaribu, tukawa tuko sawa, tukapanda ulingoni. Sasa viatu nilikosea, nilivyopanda ulingoni nilikuwa nimepanda na viatu na socks. Kwa hiyo namba 8 ni namba ndogo sana. Alafu nikawa nimevaa na socks pana. Kwa hiyo kila ninavyopigana viatu vilikuwa vinanifinya katika kona za vidole, yani kidole gumba na hii sehemu nyingine ya mwisho.
Sorry. Namba ambayo unavaa kiatu ni namba ngapi?
8.5 mpaka 9.
8.5 mpaka 9. Na wao walikupa namba ngapi?
Nilipewa namba 8.
Namba 8.
Namba 8 ambayo ilikuwa inanifit kabisa. Lakini nilivyovaa na socks ikawa ndogo kwa sababu sijawahi kupigana ulingoni bila socks. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo mara ya kwanza nililalamika.
8.5, 9 mlikosa kabisa.
Tulikosa. Na mimi navaa Everlast, ili ilikuwa ni Nike walionipa. Sijawahi kupigania Nike kwenye maisha yangu, wala sijawahi kupenda Nike. Napenda Everlast kwa sababu ndio inanifanya na kuwa comfortable. Na vile viatu vyangu huwa nafanyia navyo mazoezi, kwa hiyo nakuwa najihisi bora zaidi. Sasa baadaye vilivyokuwa vinanibana vile viatu, nikamwambia referee na anchor. Kaniambia unaweza kuendelea, nikasema ningesema siwezi kuendelea pale, ile pambano lingestopishwa kwa technical draw. Ingetokea yeye hajapoteza na mimi sijapoteza. Unaona? Sasa kiatu kilivyokuwa kinanifinya, raundi ya 4 ilivyoingia kikawa kinaniumiza zaidi. Kwa hiyo nilitema mouth guard. Sheria, ukitema mouth guard inatakiwa referee asimamishe pambano, ajue wewe kwa nini umetema mouth guard. Ukitema mouth guard maana yake anasimamisha pambano, anamrudisha nyuma mpinzani wako kujua wewe umekabiliwa na changamoto gani. Kwa pale ukimwambia una tatizo, analitatua tatizo lako, alafu ndio fight inaendelea kupiganwa. Kwa hiyo alichokifanya referee, nilivyotema mouth guard, sijui hakuona au vipi, na yule bwana akawa bado ananishambulia, nikamsukuma kuna wakati, alafu nikapiga magoti chini. Kwa hiyo akamaliza pambano kisheria, ambapo hakupaswa kufanya vile. Na mimi nilichokuwa nawaza wakati ule kwenye akili yangu ni wakaguzi wangu wanitolee carpet ile ya kiatu ili ibaki soksi na soli niweze kuperform. Yeah. Sasa referee ndio mwamuzi wa mwisho kwenye fight. Kwa hiyo maamuzi aliyofanya hayakuwa sawa, lakini kwa sababu ni referee hauwezi kumshtaki. Ndio maana hata promoter wa pambano hakupanda ulingoni kuongea chochote kwa sababu lilimkwaza pia, maana aliona kama nimedhihakiwa, unaona? Na ndio sababu ya kusema ile mechi lazima irudiwe.
Do bana.
Yeah.
Ilikuwa moment. Lakini haukupata nafasi ya kumnongoneza refa before?
Huwezi.
Hauwezi.
Huwezi. Huwezi.
Okay.
Yaani Sheria niliyofuata mimi ilikuwa ni sawa vile vile. Japo tu wachambuzi ambao walikuwa wapo kuwatafsiria watu wa huku hawakuwa wachambuzi ambao walikuwa wanaielezea boxing kama ilivyo. Unajua sometimes mafanikio yanakuwa yanakuja na wingi sana wa watu wenye chuki, naona, na vitu vingine vya ambavyo havifai. Sasa linapokuja swala la uzalendo kama lile, inabidi watu wawe wazalendo, waache kila kitu. Mimi Millard, katika kitu siwezi kukifanya mpaka naingia kaburini ni ku give up kwenye pambano. Haitokei hata siku moja. Yaani tutauana. Yaani ikitokea siku unasikia Mwakinyo kapigwa, basi ujue nimelala, yani siwezi lakini ku give up siwezi. Kwa hiyo kitendo ambacho yule mchambuzi wao walomweka wakawa anaongea zile protocol ambazo zilikuwa ni za ovyo wakati ule, wa Tanzania wengine wamepanic, washabiki, na wakasikia vitu kama vile viliweza kuwapa taswira tofauti kwenye akili zao, kitu ambacho uhalisia haukuwa hivyo. Sifikiri kama kuna mtu yeyote ameumia lile pambano kuharibika kama nilivyoumia mimi, ambaye naamka kila siku saa 10 asubuhi kufanya mazoezi, kuona hii ndio ndoto yangu, nafuata kukimbia. Ukiachana na watu ambao wamenijua baada ya kuwa tayari mimi nina ndoto yangu, ukiachana na watu ambao walishapata vilema tayari katika kupigania safari yangu, ukiacha watu ambao walishapoteza maisha tayari katika safari yangu. Kwa hivyo mtu kuniongelea tofauti na uhalisia ambao unaojua mimi ni kunikosea. Yeah.
Pambano lilivyoanza ilionekana kama mwana unamweza, unamudu. Ulikuwa unahisi hicho pia?
Nilikuwa na tamaa ya zile hela ambazo ningezipata baada ya pale.
Eh?
Nilikuwa na tamaa ya kununua Palm Village. Kwa hiyo nilikuwa na hakika kabisa lazima nishinde lile pambano.
Tungekupa apartment moja ya vyumba 4 pale ukae kama mtu.
Yes. Nilikuwa kinyamwezi sana. Sasa nimeumia kuliko alivyoumia mtu yoyote, kwa sababu ningebadilisha maisha yangu. Mimi nimefundisha boxers wengi Tanzania kujithamini. Nimefundisha boxers wengi Tanzania kujielewa wao ni nani. Nimepandisha thamani ya boxing Tanzania. Miaka ya nyuma, wa kipindi hicho maboksa wengine watu walikuwa wanalipwa kila raundi 20,000. Sasa hivi mtu analipwa milioni 1. Sio kitu kidogo, ni hatua. Hiyo mimi nimefanya, sio mtu mwingine yoyote. Lakini pia nitakuwa mchezaji wa kwanza Tanzania kulipwa hela nyingi kuliko wachezaji wote katika boxing. Hilo nimejiahidi na miaka yake ni hii miwili tu, kwa namna yoyote. Yeah.
Okay. So ukisema au kutoka na kitu chochote inamaanisha hata pesa malipo ambayo uliyapata ndani ya ile pambano hayazidi, haifiki milioni 5 za Tanzania.
No. Sija hiyo niliongea tu kwa sababu nilitaka kuongea hivyo, lakini haimaanishi kuwa sijapata chochote, ila ilikuwa ni makubaliano kati yangu mimi na promoter wa yule event ambayo na management wanajua kwa sikupenda kuweka wazi mahali popote.
Okay.
Lakini tu ni bado ni faida kwangu kwa sababu nimecheza na mtu mkubwa na haijaniharibia chochote juu ya kupoteza lile pambano.
Okay.
Yeah.
Anyway, baada ya muda watu walikuja na majibu ambayo walijiuliza maswali pia wao wenyewe, wakajijibu pia wenyewe. Na wengi wakawa wanahisi au wanaamini kwamba Mwakinyo kauza pambano kwa situation kama ile. Una nini cha kuambia?
Kama nimeuza, maana yake ni kwamba nimepewa hela nyingi zaidi ya bilioni 3 ambayo ningeipata baada ya kushinda, kwa sababu kushinda ilikuwa iko ndani ya uwezo wangu, si ndio?
Haujauza kwa hiyo pambano.
Ndio maana yake kama nimeuza, maana yake nimepata bilioni zaidi ya zile ambazo ningepata baada ya kushinda pambano. Kwa sababu haiwezekani kama ukishinda pambano upewe bilioni 3 au bilioni 10 au bilioni 50 alafu uuze upewe bilioni 1. Utakuwa una akili? Sasa mimi nafikiri ni mihemko, ni hisia watu walikuwa wanaongea kwa sababu wengine walikuwa wamebeti, wengine walikuwa wamefanya nini, lakini ndo game.
Ulikuwa unajiona lakini ukimshinda yule jamaa.
Ilikuwa ni hamu yangu kwa sababu mimi Millard nataka kufika world champion. Ili kufika world champion ilikuwa ni njia zile lazima upite.
Lakini ulivyokuwa unapambana naye, ulivyoanza naye round ya kwanza, ulikuwa unaona unamshinda.
Nilikuwa naona kabisa afui ile. Afui, nilikuwa naona afui.
Okay. Na mazoezi ulijiandaa kwa muda gani?
Mazoezi mimi nafanya kila siku Millard. Kila siku. Isipokuwa tu kuna mazoezi ya boxing, kama boxing kulinda tekniki zisipotee. Alafu kuna mazoezi ya fight. Mazoezi ya fight ndio ile kufanya una sparring, unatafuta pumzi, unamenyana na nini. Yeah.
Katika kumcheki Liam Smith, uliona mapungufu yake na uliamini ungemshinda kwenye upande gani? Yaani ungempiga kwenye engo gani?
Liam Smith niliwahi kusparring naye miaka 4-5 iliyopita nyuma. Mazoezini, kwa hiyo namjua vizuri. Mimi ndo nimebadilika kwa sababu nimepita kwa walimu wengi, lakini yeye hajabadilika, yuko vile vile. Liam Smith anakupiga ukiwa umechoka. Kwa sababu Liam Smith anataka mpigane, lakini sio counter mzuri. Yaani hawezi kukupiga ukiwa unampiga.
Kwenye career yako ya boxing, ushawahi kutokea mtu akakushawishi akakutaka bana ununue auze anunue, I mean uuze pambano?
Haijawahi kutokea kwa sababu nilikuwa na misimamo tangu nanyanyukia. Kwa hiyo hata wale watu ambao walikuwa wanafanya boxing ya kuuza watu walikuwa wanashindwa kuniingia kwa sababu tayari kuna misingi nilikuwa nimejitengenezea.
Okay. Ni vitu gani na vitu gani ukiachia viatu, kuna vitu gani vingine ambavyo vilikuwa kwenye begi lako ambalo lilipotea?
Viatu vingi, yani viatu ambavyo navaa kwa sababu kwenye press conference nilikuwa na nguo tofauti ya kuvaa kwenye press conference, nilikuwa na nguo tofauti ya kuvaa ulingoni, nilikuwa na nguo tofauti ya kuvaa baada ya pambano. Yeah. Na vitu vilikuwa ni vitu vya thamani.
Okay.
Yeah.
Viatu vilikuwa pea ngapi?
Nilikuwa na viatu pia 4.
Pea 4.
Yani vya kupigana, vilikuwa vya kuvaa kwenye press, vilikuwa vya kuvaa kwenye fight na vilikuwa vya kuvaa baada. Na nguo pia hivyo hivyo.
Okay. Nguo pia zilichangia wewe kutokuwa comfortable?
Ni pencil ambayo nilivaa ilikuwa sio size nzuri kwenye mahips. Kwa kuna muda ilikuwa inanilazimu niipandishe juu kwa sababu miguu ilikuwa haitanuki sawa sawa.
Kwa mfano kuna wengine YouTube nimeona baadhi ya story na blogs wanasema stories zinadai kwamba uliuza pambano sio kwa mpinzani bali kwa kampuni za betting. Ndio maana odds zako zilikuwa juu zaidi ya Liam Smith. Hiyo unaiongeleaje pia?
Mimi niko serious sana na nachokifanya Millard. Na ndio maana taifa lilitengeza attention kubwa siku ile kwa sababu walikuwa wanaamini nitafanya kitu. Ndio unaona kuna boxers wengi sana Tanzania wanapigana nje ya nchi, lakini haijawahi kutokea mtu linaonyeshwa pambano lake isipokuwa mimi, kwa sababu watu walikuwa na imani na mimi. Na mimi sina mkataba na kampuni yoyote ya betting. Kwa hivyo nilikuwa nisiwezi kufanya hivyo kwa sababu bado nilikuwa napigania ndoto yangu na sina sababu ya kufanya hivyo.
Okay.
Lakini ni kwa sababu watu walikuwa na uhakika na mimi kama ambavyo mimi najiamini mwenyewe na nilikuwa na uhakika na ile fight. Lakini ndio kilichotokea kimetokea.
Okay.
Yeah.
Kuna story nyingine pia nadhani ni time nzuri pia upate nafasi ya kuzijibu. Kwa mfano kuna baadhi ya mitandao inasema iliandika kwamba hakuna tena, kuna uwezekano mkubwa kwamba hakuna tena pambano dhidi yako wewe na Liam, lakini ulichofanya ni kujaribu kutuliza hali ya hewa. Unazungumziaje hilo pambano la Januari ambalo ulisema ni rematch?
Kwanza mimi siogopi chochote Millard. Siogopi mtu. Yani boxing is my career. Yani nafanya kile ambacho mimi naona ni sawa katika career yangu. Kwa hiyo mimi ninapojiandaa kwenye pambano huwa najiandaa kikweli kufanya vizuri. Na imetokea ile sio bahati, basi tunatafuta nafasi nyingine. Na sheria za Uingereza, boxing akipoteza kwa TKO au KO anatakiwa apate siku 45 kupumzika au siku 60 ndo arudi uwanjani. Kwa hiyo watu wanaopigana ni wengi sana Uingereza. Hawawezi kujua nani amepigwa TKO, nani amepigwa KO. Lazima wakuandikie notes kwenye box rec yako kwamba baada ya muda fulani unatakiwa urudi. Lakini pia lilipokuja pambano la Liam Smith halikuandikwa kwenye mitandao, ilikuwa ni makubaliano ya timu yangu na mimi na promoter. Na rematch imeongelewa timu yangu na mimi na promoter, haikuwekwa wazi kwenye mitandao kwamba watu waone au wa Tanzania. Kwa hiyo hizo ni story nyingine tofauti na uhalisia ambao nao mimi na timu yangu. Yeah.
Inakufanya uwaze, inakufanya utamani kujibu kila mtu. Kwa mfano kuna wengine pia walisema sababu ambazo umezitoa za begi kupotea na wewe mwenyewe kuumia enka ni sababu rahisi sana. Wengine wakisema bana haiwezekani kiatu kikakuumiza enka.
Mimi nimekuwa nikisemwa tangu niko mtaani, sijawahi kufanya chochote. Kwa hivyo sijawahi kuumizwa sana na watu. Kuna wakati inakupasa kujibu Millard, kwa sababu kuna watu wanaumia na unachokifanya. Kwa hivyo wanahitaji kueleweshwa. Lakini kuna watu wanaelewa lakini hawataki tu, inabidi waache na kutokutaka kwao.
That's it.
Baada ya kupata zile pambano, ulipata simu za viongozi wa serikali au watu wa boxing?
Hapana. Hapana.
Hapana kabisa.
Sijapata simu ya mtu yoyote.
SMS, WhatsApp za kukupa moyo za ku...
Sijapata simu ya mtu yoyote.
Okay. All right. Sawa. Sawa. So pambano letu la Januari liko pale pale.
Walisema rematch ipo na wakasema inaweza kuwa Januari mpaka tarehe mpaka March, wataangalia tarehe hapo.
Rematch kati ya Januari na March tena.
Lakini pia walikuwa na event mwezi wa 9 imesogezwa mbele kwa sababu ya kifo cha Malikia. Kwa hivyo sijui itakuwa mwezi wa 10 au wa 11. Kwa hiyo sasa inawezekana kutokana na ratiba yao itakavyokuwa imesogea na sisi ikatupa muda, lakini tunasikiliza kwa sababu timu ndio inawasiliana na management na timu ya Sky Sport. Kwa hivyo nafikiri kitakachokuwa kipo upo wewe kuelewesha Watanzania.
Okay. Hii ya juzi ya kuandikwa kwamba umefungiwa, najua kwa mujibu wa maelezo yako imeandikwa tofauti na ambavyo ndo ukweli. Kuna namna ambavyo pia tunahitaji kuelewa, utueleweshe zaidi. Haukufungiwa, umekuwa suspended na ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Pengine ungetuelezea zaidi tufahamu.
Ni kama nilivyoeleza awali, yani ni sheria ukiwa upumzike siku 45 bila kupigana mpaka siku 60. Na niliposti picha nikaonyesha watu zaidi ya mimi mmoja, wote wamewekewa vile, lakini haimaanishi kama umefanya kosa baya, umetukana, umeua. Sio sawa na ningempiga refa kwa sababu nimechukia baada ya kutoa yale aliyoyatoa. Kwa hivyo watu wengine wa sports wanakosa tu kufuatilia sheria, yani wakiona jambo wanakuwa tu wanalitangaza kwa sababu wameona, lakini sio uhalisia. Unaona, wewe umetumia hekima, umeona, lakini ukufanya vile, ndio maana umekuja ukasema ngoja nimtafute Mwakinyo nijue nini kimetokea. Kwa hiyo wewe umefanya sawa kwa sababu ulikuwa hujui hilo. Kwa hivyo sina mengi ya kuongea kuhusiana na wao, lakini uhalisia uko hivyo. Kwa hivyo nafikiri ambao watasikia wataelewa kuwa swala liko hivyo na hakuna kilichoharibika.
Ah, okay.
Yeah.
Wale wengine ambao walikuwa wako na wewe kwenye headline moja, wenyewe wana rekodi gani? Wamepigwa na wenyewe
Wao walipoteza pambano siku ile pia.
siku hiyo hiyo?
Siku moja nilikuwa na uwanja mmoja, wao walicheza tu utangulizi, mimi nilikuwa. Yeah.
Ah, okay. Ah, okay. Sawa. Na bwana, ulikuwa Marekani muda mrefu.
Yeah.
Last time tulichekiana ulikuwa Marekani, ulikuwa Miami.
Ndio.
Na ulipata pia nafasi ya kwenda kufanya mazoezi kwenye moja kati ya sehemu ambazo zimekuwa zikitumika kwa
Ile gym ile ilikuwa ni gym ya Muhammad Ali ile kipindi yuko hai, yes.
Muhammad Ali. Yeah. Hiyo opportunity ilikuwaje? Ulipataje huo mchongo mpaka ukafika pale na umefikia wapi?
Nafikiri ili la pale tuliweke kiporo, tutaliongelea wakati mwingine, lakini kwa uchache ni kwamba ile imenijenga sana kiuwezo, imenijenga sana kimchezo, imenijenga sana kiakili, imenijenga sana kujiamini na imenipa nafasi ya kujiona na uwezo kiasi gani, kwa sababu nimekutana na boxers wengi sana ambao nilikuwa nikiwaona kwenye mitandao na nimesparring nao wengi sana. Kwa hiyo wameweza kunionyesha kiwango changu exactly ni kipi kwa muda wote ambao nilipoteza muda wangu katika boxing. Na nafikiri ile ndio imenifanya nijione bora hata kumpiga Liam Smith, kwa sababu nimekutana na watu wakali zaidi yake na kwangu walikawa hawafanyi kitu kwenye sparring.
Unarudi tena Marekani? Okay.
Yeah.
Umepata macoach ambao utakuwa nao
Aya, nitakuwa nao mara nyingi, na hata hivyo na trip ya kwenda kule tena
siku gani, wakati gani?
bado hatujapanga, kwa sababu inabidi tufanye tune up fight kabla ya rematch na Smith. Yaani lazima tupate pambano tucheze kabla ya kurudiana na Smith. Kwa hivyo yeah, tutaenda.
Okay. Na wakati unakwenda kupigana na Smith Uingereza, ulipata baraka za makocha wako wa Marekani?
Fresh.
Fresh. Eh? Ni makocha gani ambao uko nao Marekani? Kama unaweza kututajia majina ya rekodi zao.
Mmoja anaitwa Spince, mwingine anaitwa Guy, lakini sasa rekodi zao ni ndefu, nashindwa kwa sababu ningeandika mapema. Yani wamesimamia boxers wengi sana mpaka kufika world champion, kwa sababu na wao wana rekodi zao wale makocha ya kwamba ameshika boxer wangapi, wangapi wameenda world champion, wangapi bado wanao sasa hivi wako hit. Yeah.
Unaweza ukajua mmoja kati ya boxers ambao walifika kwenye nafasi kubwa duniani?
Jina nimemsahau, lakini sasa hivi ni mtangazaji wa Sky Sport pia, Huyo boxer baada ya kuretire.
Okay.
Yeah.
Okay. Kuna posti inadaiwa ulimjibu Instagram Haji Manara baada ya inayoaminiwa kuwa ni voice note yake. Kwa nini ulifanya vile? Ukuona haja ya kumpigia simu?
Sikuwa na haja ya kufanya vile kwa sababu Haji mimi namheshimu sana, na mbali tu kuwa namheshimu, sijawahi kuwa mshikaji wake. Hajawahi kuwa mshikaji wangu. Sina namba yake ya simu, hana namba yangu ya simu. Imenishitusha sana kwa mtu kama yeye na nafasi yake kuongea kama vile kana kwamba ni watu ambao tuko kwenye chuki, au niliwahi kufanya jambo kubwa la kumuudhi, au kuna kitu nagombania, au niliwahi kumkosea adabu. Sio hivyo. Lakini pia kama itoshi, ana bondi na watu ambao naheshimiana nao sana. Ukimzungumzia Mheshimiwa Jakaya ambaye alikuja yeye kwenye msiba wa mamangu kunipa pole. Ukimzungumzia Mwana FA na watu kadha wa kadha ambao wanao karibu nao. Kwa hiyo nimelinda heshima ya watu wale waliomzunguka. Nimelinda heshima yake yeye kwa sababu yeye ana heshima kubwa kwenye hili taifa. Inawezekana yeye hajioni ana heshima kubwa kiasi gani, lakini yeye heshima yake kubwa kwenye taifa. Lakini nilichukizwa na yale maneno, na mimi ni mtoto wa mtaani na ni Mswahili pia. Nilikuwa na uwezo wa kusema maneno ya karaha na ya kumuudhi, lakini sikuwa na haja ya kufanya hivyo kutokana na title yake katika nchi na watu waliozungukana nao ambao nao wana nafasi yao kwangu.
Kwa ufupi alisema nini juu yako?
Sikumbuki sawa sawa, lakini kilichoniuma kusema mimi ni boxer wa ovyo, sikuumia, mkatakuni tu, brandi za Nike kubwa zinijui takataka kama mimi na nini.
Dai bana. Lakini una noma naye, mkikutana fresh utaongea naye.
Tutakutana wapi? Tofauti. Yaani hatuwezi kukutana sehemu, labda itokee kuna msiba, lakini hatuwezi kuboli hata sehemu za kukutana. Teme club nimeenda nimekutana naye wapi? Hapana. Yaani sehemu zetu ni tofauti. Sijui labda itokee nini.
Okay. Umepoteza mikanda kwa kutokupigana, ndio? Hiyo inakuumiza vipi na kuna namna gani ambavyo unaiwaza?
Hainiumizi Millard, kwa sababu ile mikanda tunapigana nayo mikanda ya Afrika ili itupe njia za kupigana mikanda ya dunia. Sasa kama umepata njia ya kupigana mikanda ya dunia, unataka kuja kupigana na nani tena Afrika? Kwa ile nilitafuta ili nitengezee njia ya kunifikisha hapo nilipofika sasa kwa Smith. Ni ndoto nilikuwa naiota wakati napigania ile mikanda. Kwa hiyo hainisaidii tena, kwa sababu ningefika world champion ningekuwa siwezi kuwa bingwa wa dunia na alafu nakuja kutetea tena mikanda ambayo iko Afrika. Mara nyingi ile tunaitumia ili iwe kama ngazi ya kutufikisha kupigania mikanda ya dunia, kwa sababu lazima uwe bingwa katika bara lako la Afrika au Asia au wapi, alafu ndio upate world champion. Kwa hiyo hizo ni ngazi ambazo lazima upite uweze kufika huko.
Okay. Ndoto yako I mean, ndoto kubwa kwako ni ndoto gani kwenye boxing?
Mimi nataka kuwa bingwa wa dunia. Yaani nataka kushika ile mikanda ya dunia hata usiku mmoja tu, alafu basi.
Bingwa wa dunia.
Yaani kitu ambacho naamini nakiweza kabisa.
Na unajiona ukichukua muda gani kufika hapo ulipo unapotaka?
Yaani hiyo rematch tu ikitokea ndo siku hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie tu, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, ajalie tu iwepo. Yaani isitokee jambo likashindikana. Lakini ikitokea, tunaamini kwa management yangu jinsi ilivyojipanga na mimi, usiku huo huo shekhe
Okay.
nitakuwa na imani, kwa sababu sasa hivi nafanya mazoezi zaidi na nimekamia zaidi, kwa sababu hata nilimwahidi mama yangu marehemu kwamba kuna siku mimi nitakuwa bingwa wa dunia. Kuna siku utaiona nguvu yako uliyopoteza kuniombea Mungu. Kuna siku utaona kile ambacho ulikuwa unakiona kwa wengine unatamani kiwe kwangu. Kwa hivyo najua hayupo, lakini anaishi hai moyoni mwangu na anasikia hichi nachokifanya na anaona. Kwa hivyo najua hata juzi ameumia sana. Ndio maana mimi nimeumia zaidi ya watu wote ambao wanasema ameumia. Lakini kuna siku nitamfurahisha, kwa sababu najua ndo wakati pekee naye atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenionyesha njia ambayo alikuwa akiniombea yeye siku zote nifike.
Huwa ikitokea kama kwenye moments kama hizo ambazo umeshindwa, umepoteza, huwa unazima simu, ucheki comments za watu, unakaa mbali na simu?
Namfikiria zaidi mama yangu.
Nahisi yeye anaumia zaidi ya watu wote, kwa sababu ndo mtu pekee mara zote anakuwa macho, halali, ananiombea dua, ananifanyia nini, ambapo sasa hivi sina mtu yoyote ambaye anaweza kuwa nafasi yake. Kwa hiyo inaniumiza ni kukosa kutokuwepo na yeye kwenye maisha yangu, lakini naamini yuko nyuma yangu na kuna siku nitamfurahisha.
Unajua mitandao imeleta uwanja mpana sana kwa kila mtu kutumia. Mtu yoyote mwenye MBs tu anaweza akafanya chochote.
No. No.
Yani tofauti na zamani ambako kulikuwa mna mitandao.
No.
Kwa mfano ukiona video kama ile watu wanakucheka kwa sababu ya kwenye interview na Kiingereza ulichozungumza, unaichukuliaje na unawaza nini?
Interview nimezungumza vizuri. Nafikiri kama mistake ni ndogo tu, lakini sasa ndo watu hutumia nafasi ndogo ili kukubeza, nini, lakini sasa ndo jamii ya dunia ambayo naishi nayo. Kwa hivyo hainifanyi kufanya chochote, kwa sababu naamini ni vitu tu na ni watu wengine wana stress, kwa hiyo kufanya vile kwake labda ndio fahari. Kwa hiyo hainifanyi nichukulie chochote.
Okay. Uwaga unawaza kujifunza zaidi, kujiendeleza zaidi pengine?
Yeah. Nafanya hivyo na nimekaa kozi muda mrefu Marekani, kwa hiyo ilikuwa lazima ninyooshe, sema ndio hivyo. Yes.
Na Marekani wanavyotafuna mayai wale, noma kabisa.
Sio mchezo. Mayai yao ya mbuni yale. Ya mbuni, nataka uwe na masikio kweli.
Lakini mi sioni kama kuna nani yoyote. Kuna watu kama kina Messi ambao Lionel Messi pamoja na utajiri wake na
Yaani ni kwa sababu tu sisi lazima mtu atafute cha kukuongelea. Sasa Millard kapendeza bwana, sema hajakata kucha tu. Yaani sio tatizo, lakini bado kwake ni tatizo. Kuna watu wakina Canelo ni mabingwa wa dunia sasa hivi, lakini Canelo hajui Kiingereza, anaongea Kimexico. Lakini kwao hawamsemi hivyo, sio sawa na sisi. Kwa hiyo ndo imeshakuwa ni culture yetu, inabidi uipokee. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri na uwezo wake wa kuamua. Kwa hiyo huwezi kuwa na neno sawa litakalowatosha watu wote wenye uelewa na wasio na uelewa. Kuna wakati inabidi kutulia tu, kwa sababu kunyamazia vitu wakati mwingine haimaanishi kuwa wewe ni mjinga sana au hujui sana, lakini wakati mwingine inabidi unyamaze tu, kwa sababu usawa wa kitu ni ule ulionao wewe mwenyewe binafsi.
Bana, sema nini unapapenda sana nyumbani Tanga? Of course nyumbani ni nyumbani.
Sana.
Uwaga ukitoka, yani ukitua tu Dar kama hivi umetoka Uingereza. Hivi ulikaa hata Dar kwa hiyo ulala hata siku moja?
Hapana, yani nimeingia Dar kama saa 8 usiku, saa 9 ndugu amenipokea, saa 1 asubuhi tuko Tanga.
Do.
Sijakaa.
Hautaki kulala Dar kabisa.
Sina cha kunieka, sina cha kunieka. Huku napata utulivu vizuri zaidi kama mlivyoona location yangu hapa. Lakini ndio sehemu pekee na watu ambao baada ya mamangu kuondoka ameniachia ni wepesi kunifikia kama nimefanya kitu sio sawa. Ni wakati kuna watu ambao naweza kuwashtakia chochote au vyovyote ninavyojisikia kueleza na wakanieleza yao. Kwa hiyo ni sehemu inanipa uhuru zaidi ambapo naona kuna utulivu mimi kuwa hapa zaidi kuliko sehemu nyingine. Lakini haimaanishi chochote. Yaani naweza kusafiri na nini, ila tu ni sehemu ambayo inanipa utulivu na nakuwa naweza kufanya vitu vyangu kwa wakati.
Au unapapenda sana nyumbani mzee, hiyo lazima nikubali.
Sana sana.
Unajua yani sawa, nyumbani ni nyumbani, unaweza kupapenda. Kwa hiyo kuna possibility kwako hata ya kuja kununua kiwanja Dar sehemu nyingine ujenge?
Yeah, ipo. Ningepiga vyuma vyangu vile ningekuja Palm Village pale. Lazima, amini usiamini bro. Ningepiga vyuma vyangu vile ningeshuka Palm Village pale, lazima.
Kabisa mzee.
Lazima niwe na kituo, lazima niwe na kituo. Huku tunakuja na train na nini, lakini Dar anakuja mara nyingi. Ya, ambapo tupo pale na kwa udhamini wetu wa Davis Mosha. Lakini ilikuwa lazima niwe na mji wangu binafsi.
Okay. Bana, Twaha Kiduku mnawasiliana, mshawahi kukutana hata?
Hapana, tuliwahi kukutana siku za nyuma. Ya, lakini sio sasa.
Okay. Mara nyingi umekuwa ukitajwa, wakati mwingine watu wanataja mabondia mbalimbali wa Tanzania kwamba upambane nao na nini, na umekuwa ukisema wewe sio level zao. Unaweza ukafafanua pengine ni kwa sababu gani haupendelei au hautaki pambano na bondia wa Tanzania?
Ni kwa sababu watu tu wananielewa tofauti. Kusema sio level haimaanishi kama mimi ni bora kuliko watu wote. Haimaanishi kama hawaniwezi kunipiga. Mila ngumi hazina mwenyewe. Hata wewe unaweza ukanipiga. Hata mtu yeyote anaweza akanipiga. Lakini sasa ni maisha niliyoyachagua mimi. Unajua kuwa boxing yeyote anaweza akapigana, lakini kufika ngazi za kuwa bingwa wa dunia ni maamuzi yako mwenyewe na jitihada yako.
Mimi nina hamu ya kufika huko, wao wana hamu ya kupigana tu. Kwa kama una hamu ya kupigana tu, baki kwenye kupigana kwako. Lakini mimi hamu yangu ni kufika mbali huko, ambapo ndo maana unaona nafasi ile niliyoipata mimi huwezi kusikia mtu mwingine kaipata, kwa sababu ni process. Yani haiwi usiku na mchana tu ukapata ile nafasi, ni lazima uitengeneze kutokana na jinsi unavyojiweka. Yeah.
Okay. Hata ikitokea mtu ameweka dau kubwa, pesa ndefu, yani hii hapa.
Wameshafanya sana na bado imeshindikana hivyo hivyo, kwa sababu mi sijayumbishwa na misimamo yangu. Nafikiri ndo maana nimepata nafasi kubwa katika platform kama Sky Sport. Na nafikiri sasa hivi ndo boxers wengi wameona umuhimu wa kucheza na wazungu ni nini.
Yeah.
Wengine wanacheza na Waarabu sasa hivi.
Okay. Dau kubwa ambalo walilifikia hapa Bongo kukuwekea.
Nisingependa kuweka wazi, lakini ni kwa sababu sitaki mimi, hata kama nitaletewa Lamborghini na dunia nitapewa yote, yani madhali sio world title siwezi kupigana.
Yeah.
Lakini kama kuna boxer yoyote anaweza akafika viwango vya world title hapa Tanzania, tukipigana tunaweza kuwekewa hiyo, naweza kufight na mtu yoyote.
Okay.
Lakini tu zile ngumi za kwamba nani mwanaume, yani nani anapiga push-up nyingi, tupigane tuonyeshane, zile mimi sizitaki.
Na dau ambalo walikuwekea watu, walikuwekea upigane na nani?
Ni story hizo hizo, tuna boxer wa Tanzania na nini, tumuone nani zaidi, nani mkali na nini. Sasa mi sio ndoto yangu kupigana mapambano ya Tanzania. Wanawezekana wao ni bora zaidi yangu, lakini nilipo mimi niko peke yangu, hamna mtu mwingine anaweza akafika. Kwa sababu ya usubutu wangu, ujasiri wangu na muda niliopoteza na vision yangu ilivyo na jitihada yangu. Kwa hiyo naamini hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuwa sawa.
Okay.
Hata ifikia hatua ningoke meno yote kwa kupigana, lakini hatuwezi kuwa sawa.
Okay. Kwa jinsi ambavyo unaandikaga kwenye Twitter yako, kwenye Instagram yako, kuna baadhi ya watu ukisoma comments, sijui kama unasoma comments like sometimes.
Sometimes nasoma. Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu ukisoma watu yani kama wanakomment, afu mwanangu una nyodo sana, yani design kama hivyo.
Ndio nilivyoumbwa bro, ndio nilivyoumbwa. Unajua kuna watu wanaweza wakanitafsiri mimi mtu wa ajabu sana. Afu mimi ni Mswahili, yani nina vitu vya Kiswahili Swahili vingi vya ajabu ajabu. Sasa ninapokuwa natumia hekima, maana yake naipa busara ukubwa uchukue nafasi yake. Lakini ukiniletea Uswahili, na mimi Uswahili na uweza, na Uswahili wangu mimi una maudhi kwa sababu ni ule Uswahili wa ndani kabisa kutokea mtaani, unaona? Ya, sasa inaleta changamoto wakati mwingine, lakini sasa ndio hivyo. Sasa baadaye unakuta mtu akikuzoea anasema, bwana jamaa, hujui nilivyokuwa nakuchukulia wewe tofauti na ninavyokusikia. Ni kwa sababu watu wengine, mtu akiwa anakuchukia wewe anaaminisha na watu walokuzunguka na wao wakuchukie, au kila mtu anayemjua na yeye akuchukie, wakati sababu ya kukuchukia wewe hana. Unaona? Yeah, ndio maisha.
Umehisi utofauti kidogo tofauti na watu ambao walikuwa wanakupokea before na baada ya kushindwa ili pambano, let's say ukienda dukani, ukienda supermarket, ukienda wapi?
Kusema ukweli, mimi watu wote ambao wamekuwa na mapenzi na mimi since day one, tangu nawajua, wamenijua mimi Mwakinyo, hamna mtu alopoteza imani kwangu mpaka leo. Yani juzi kuna mtu kampiga mtu chupa baada ya kusema nimeuza pambano. Nimetoka kumwangalia jana jamaa. Naona.
Yani huyo ambaye alisema kwamba wewe umeuza pambano, ulienda hospitali kumsalimia?
Yani nilipita tu njiani nikasalimia jamaa, akaniambia shuka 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 bwana. Akaniambia jamaa huyu bwana kapigwa chupa juzi. Na kapigwa chupa kwa sababu yeye kasema nimeuza pambano. Kwa kuna mtu akasema, mnasemaje mtu ameuza pambano? Mtu anafanya mazoezi peke yake, anaamka peke yake, anajitahidi peke yake, hamna support ya mtu yoyote kufika pale alipo, unamsemeaje kama hivyo? Kwa ile hasira jamaa kampiga chupa, amemuumiza. Kwa hiyo watu wangu hawawezi kupunguza mapenzi na mimi, hawawezi kuchoka juu yangu, kwa sababu Millard, kuna watu wananiombea Mungu sana, kuna watu wanaswali, kuna watu wanafunga, na sijawahi kumwomba mtu afanye hivyo. Lakini mapenzi Mwenyezi Mungu ameyaotesha kwenye mioyo ya watu juu yangu. Kwa hivyo naichukulia kama ni neema, na naumia zaidi kuona naangusha matumaini ya watu wale. Kwa hivyo watu wengine wapo tu kwa ajili ya kusema, kwa sababu ndio tayari kitu ambako kiko kwenye headline kwa wakati huo, lakini sifikiri kama kuna katika watu ambao wanaamini katika mimi wanaweza kukata tamaa juu yangu. Hapana.
Okay. Ulimpa pole mwana akasemaje?
Nimeliona hilo. Si unajua tena mtu akishakutana na wewe anabidi aanze kujitetea kwamba jamaa alikuwa hajanielewa, mimi sijamaanisha hivyo. Basi pole bwana.
No sana.
Na mshikaji niliongea naye kwenye simu alompiga mwenzake chupa. Kwa sababu bwana ndio hivi na hivi.
Lakini bwana mimi mwanao mimi nakukubali sana na sitaki picha na wewe wala nini, lakini nataka ujue tu kama mimi mshikaji wako kinoma noma. Nikamwambia basi fresh.
Okay.
Yeah.
Kuna mastaa, kuna watu maarufu ambao walikucheki DM baada ya kupoteza pambano ile. Walikuwa nikiaje, ni kina nani?
Wengi.
Watu tu ambao ni wako upande na wewe, yani unajua zile.
Wengi wengine hata wako upande wangu. Lakini naweza labda nikutolee DM nikutajie majina.
Wachache ambao unawakumbuka?
Nafikiri Tommy Flavour,
Ambaye alikuwa na wewe yani, sio?
FA, yeah, Tommy Flavour.
FA.
Dulla Makabila aliweza kuongea kitu. Mina Ali aliweza kuongea kitu. Riyama Ali ameweza kuongea kitu. Na kuna bwana mmoja Msigwa. Msigwa, msemaji wa serikali aliweza kuongea kitu.
Msemaji wa serikali.
Na kuna dada mmoja ni mbunge wa viti maalum Mtwara, sijui kitu kama hicho, naye aliweza kuongea kitu. Lakini mkuu wa mkoa wa Tanga mpya aliweza kuongea kitu, lakini yeye alinitumia tu message kwenye WhatsApp na baadhi ya watu wengine wa kawaida, ambapo mpaka leo kuna message karibia 1000 na kitu sijazimaliza, ni za watu tu wengine, nipe namba yake bwana, usikate tamaa, tunaona changamoto unazopitia, sisi tuko na wewe. Na mwingine akasema bwana wewe hata ukipigana makaburini sisi tuko upande wako tu na nini, unaona. Kwa hiyo watu wengi.
Yeah. Okay.
Na za watu wa kawaida ni nyingi zaidi, nilikuwa nashindwa tu kuwajibu wote. Yeah, lakini watu ni wengi zaidi.
Okay. Ngoma gani ambazo huwa unakuwa nazo kwenye playlist zinakufariji au ukiwa down ukijisikia uko poa poa tu?
Mimi bwana namsikiza sana Farid.
Farid Kubanda, Fid Q.
Yeah, Fid Q. Namsikiza FA.
FA.
Yaani katika nyakati ngumu nikiwa napita nasikiliza watu wao, lakini nasikiliza sana salsa.
Sana?
Salsa zile nyimbo za Mexico, Cuba na nini.
Mambo yako.
Yeah.
Wa kuimba imba watoto wa kike.
Wakuimba imba watoto wa kike nikiwa kwenye mood nzuri namsikiliza Maua Sama. Yes.
Okay. Sawa. Maswali machache ya mwisho mwisho. Bana, unamchukuliaje nani Mandonga?
Mandonga ni mchezaji, ni boxer naye. Nafikiri sababu yuko kwenye platform yetu sasa hivi.
Na jinsi ambavyo alipigwa ile, na naona uliandika kitu. Kuna siku uliandika ukisema sisi mashabiki wa Mandonga tungependa Mandonga abaki vile vile, yani asiwe anashinda pambano, ashindwe, kwa sababu ndo brand yake design kama imeegemea inawaka akiwa huko. Uliandika kwa utani au ulimaanisha?
Alikuwa ni utani tu, utani. Kwa sababu hamna mtu anayependa kupanda ulingoni apigwe. Kila mtu anapenda afanye vizuri.
Yani unamchukuliaje Mandonga? Umekuwa ni mtu ambaye unamfuatilia sana, ni mtu ambaye anakuchekesha sana, yani inakuwaje?
Anapenda tu confidence yake, anavyojiamini na nini. Yeah. Kwa sababu kitu cha kwanza ni kujiamini, haya mengine yote ni matokeo tu.
Okay.
Kwa hiyo ile kujiamini kwake, anapowaaminisha watu kama anaenda kufanya kitu afu afanyi, ndio napenda sana.
Noma sana. Mandonga noma sana.
Unajua ile kusema kwamba nafanya uhakika kabisa, alafu akitokea unasema Mungu ndo kapanga nisifanye, yani inakuwa hii sasa ndo inabidi tu.
Ukiangalia tizi lake yuko kwenye minazi, sio kwenye miti nini porini, design anapiga mamiti, yani anachana chana. Yani amevimba kabisa. Alafu huko juu temble. Ushawahi kuvutiana naye waya, ushawahi kugumiana naye, ushaonana naye?
Hapana, hatujawahi. Lakini ananicheck sana DM, ananitumia message nini.
Mna chat DM. Okay. Kuna mabondia gani wengine wa Bongo ambao mnawasiliana, yani ukiachia mbali kazi pembeni huku mnachekiana WhatsApp, ma DM, manini?
Nasibu Ramadhani.
Nasibu Ramadhani.
Nasibu Ramadhani, Tony Rashid.
Mandonga akiwa hujawahi kupigana naye simu.
Ana hatujawahi kuongea kwenye simu.
Ni DM tu peke yake.
DM tu pekee.
Dullah Mbabe alichukua ubalozi wa unga wa sembe wa Azania na ulionekana kufurahia, hata uliona comment yako kwenye page yangu ulifurahia sana.
No.
Kuna vitu gani vingine ambavyo unatamani vifanyike kwa maboksa?
Cha kwanza kama ile waliopompa nafasi jamaa, kitu kizuri, kwa sababu boxing sometimes hela yake ni mpaka mtu apigane. Kwa hiyo kama ikiwa uko kwenye loss ya pambano Inakulazimisha uharakishe kupigana pambano jingine wakati ambapo una maumivu yale ya kupoteza pambano moja. Kwa hiyo unaweza ukawa umepaniki kutafuta hela, lakini kwa bado unapoteza kwa sababu unatafuta hela, unakuwa hujiangalii wewe binafsi, unaangalia ile hitaji lako. Kwa hiyo ukiwepo na kampuni kama hivyo zinawaangalia na kuwapa nafasi, maana yake zinawapunguzia uzito ule wa kuamini kwamba anatakiwa lazima apigane ndio apate kula. Lakini pia anaona nguvu na heshima ya kile alichokitumikia kwa muda mrefu. Lakini pia mbali na hivyo wapewe nafasi, yani mtu asijione kwamba ametumia nguvu yake kubwa kufanya kitu ambacho ni kikubwa katika taifa, lakini thamani anayopewa haifanani na ukubwa wa kile kitu alichokifanya. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana Azania kwa kumpa nafasi jamaa, amestahili. Na kusema ukweli Dula heshima yake kubwa sana. Mimi nimemkuta kwenye game ya boxing na Dula ni katika watu wameniinspire sana. Sijawahi kuwa mnafiki, mara zote nimekuwa nikimwambia hili hata machoni kwake na anajua. Kwa hivyo nimependa kuona kuna maendeleo ya aina hiyo kwenye boxing sasa. Yeah.
Mandonga alivyoshindwa alichukua headlines kuliko yule mwana ambaye amemshinda.
Ndio. Ndio.
Hadi ma sponsors mzee, yani si Silent Ocean huku, si wapi wapi, yani akapata madili kibao.
Ndio. Ndio.
Uliwaza nini ulivyoona vile?
Kusema kweli bwana, mimi imani yangu kubwa sana na kuna njia nyingi Mungu akitaka kumpa mja wake anafanya. Unaona, kuna wakati unaweza ukahisi unaharibu maisha ya mtu, kumbe ndo unatengeneza. Kwa hiyo ile yote ni mipango ya Mungu, kwa sababu Mandonga hakutegemea pale, lakini amehaswa sana kwenye boxing muda mrefu. Unaona? Na ukiangalia pia Tanzania watu wengi wana stress sana. Kwa hivyo ukiwa mtu anafanya kitu kizuri akionekani kama kitu kibaya. Unaona? Kwa hiyo sasa jamaa watu wamechukua headline ya vile vile alivyokuwa navyo, ndo Mungu kaamua ampe hapo hapo. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, ni wakati wake.
Sawa, wewe bana, wewe ni kijana wa Tanzania na lazima niseme kwamba umekuwa ukipambana sana. Jitihada zako zinaonekana, una aim pakubwa, una ndoto kubwa. Pamoja na kwamba haujafika, boxing imekusaidia, jina lako limekuwa kubwa, talent yako imeonekana, lakini kuna sehemu yoyote ya kimaisha ambayo imekusogeza?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nisiwe mnafiki. Yani boxing imebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa sana. Yani karibia 55% ya maisha yangu ni boxing. Na naishi hivyo kwa sababu naishi jasho langu.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi mpaka sasa hivi umepigana mapambano mangapi?
Nimefanikiwa. Anafika 30, lakini ambayo ni official ni kama 23.
23. Ambayo official 23 Tanzania mangapi?
Tanzania kama nafikiri mengi ni Tanzania, nje ni machache tu kama 5 au 6 hivi. Yeah.
Okay. So boxing imekuwezesha kupata nyumba.
Vitu vingi, vitu vingi na miradi mingine ya kuwekeza sehemu nyingine tofauti na maisha ya boxing.
Okay.
Yaani kitu ambacho nashukuru sasa hivi sio mpaka boxing ndio niweze kula.
Okay. Yeah.
Yeah, lakini boxing imenitengenezea mifumo ya mimi kuweza kuishi.
Okay. Una ndoto za kuwekeza kwenye vitu gani?
Kadri nikifanikiwa zaidi ya hapa, kadri nitakapoona kuna uhitaji wa kuwekeza nitawekeza. Sijajilimit kuwa ni katika vitu gani.
Okay.
Japo pia na mpango wa kuna academy kuleta ya kuinua boxing Tanzania, kwa sababu wakati ambao nimekuwa America nimejifunza kwamba kule watu wanawatengeneza boxers tangu wadogo, alafu wanawauza, kitu ambacho hata sisi tunaweza huku, lakini kwa sababu tu miundombinu yetu ni mibovu. Kwa hiyo tukiwa na academy ambazo zitakuwa na watoto wanaona kuna mabingwa wa kina sisi, inawatengeneza psychological akili zao kuamini kama kesho tutakuwa kama fulani, kwa sababu na yeye ameweza, alikuwa kama sisi.
Okay. Sawa, hiyo ni dream yako hiyo.
Yeah, hiyo ni timu yangu nyingine.
Okay. Background yako kidogo kwa ufupi. Primary ulisoma wapi?
Nilisoma shule moja inaitwa Azimio
Azimio iko hapa hapa Tanga.
hapa hapa Tanga.
La kwanza mpaka la saba. Baada ya hapo
Baada ya hapo nikasoma tena shule nyingine, sitaki kuitaja jina, afu nikaacha. Nikaingia kwenye ndonga.
kwa nini hutaki kuitaja jina?
Basi tu.
Watu watakufuatilia sana.
Basi tu.
Ilikuwa ni ya sekondari?
Yeah.
Okay, ulisoma mpaka unasema uliacha.
Niliacha njiani.
Uliachia ukiwa form ngapi?
Hata sikumbuki.
Haukumbuki? Kwa sababu gani?
Basi tu.
Unajua kikawaida kusahau umeachia fomu ngapi ujue ni mtiti.
Ndo imetokea kama ukitokea umesahau simu yako hujui wapi ilipo na kila siku unayo.
Okay. Ilitokana na sababu gani mpaka ukaamua kuacha?
Maisha tu na nilikuwa naona familia inahangaika sana, yani wanatumia pumzi ya mwisho kunisomesha, yani maisha hayajakaa sawa. Sasa Mungu akikupa macho unaona wazazi wako namna gani wana haso wakusaidie jambo ambalo unaona wanatoka mpaka jasho au pumzi ya mwisho. Ile ndio ilinikatisha tamaa, lakini sio kama sikuwa na nia au sikuwa nataka. Yeah.
Na ilikuwa kama miezi mingapi hivi baada ya kuanza shule ulivyoacha shule?
Au nilichukua muda kama miaka miwili mitatu.
Kama miaka miwili mitatu. Okay. Na unasema ni struggle kwa sababu wazazi walikuwa wanakuona ume
No, nilikuwa naona wao kwa sababu vipato havitoshelezi na nini. Sasa unaona mtu anahangaika, yani ile kama labda tuseme umechukua mkopo mahali alafu unauza sufuria, unauza kikombe, unauza kabati, sasa mwisho wake lini? Mfano tu yani, yeah. Kwa hiyo nilikuwa naona wana struggle sana, nikaona
Wewe mwenyewe ulikuwa unapenda kusoma lakini?
sikuwa napenda kama ninavyopenda boxing, lakini nilikuwa natamani kuona inanifikisha pahali elimu.
Okay. Sawa.
Kwa sababu boxing naona ina hisia za kweli katika kile nilichokibeba kwenye moyo wangu, ndio nakionyesha.
Okay.
Nafikiri ndio maana watu wananiamini sana kwa sababu nafanya uhalisia wa zile changamoto ambazo naziishi.
Darasani vipi, ulikuwa unafaulu fresh?
Sikuwa taira.
Sikuwa taira.
Sikuwa taira.
MWAKINYO bwana. Masomo gani sana sana ulikuwa unafaulu?
Somo ambalo nilikuwa sifaulu sana ni hisabati. Ndio nilikuwa silifaulu sana.
Okay. Hiyo wote.
Silifaulu vizuri sana ya.
Wengi hiyo.
Yeah. Ndio utashangaa sasa kuna watu walikuwa walifaulu alafu ndo wana mahesabu makuu sijui ya wapi huko serikalini sijui nani.
Na noma kabisa Noma sana.
Wakati kila siku walikuwa anapata 5.
Noma sana. Maswali machache ya mwisho. Kuna kazi gani ambazo umewahi kuzifanya before hujaingia kwenye boxing rasmi? Okay, baada ya kudrop out shuleni ulipiga mishe gani?
Nishakuwa fundi.
Fundi wa
Nilikuwa natengeneza deki.
deki. Ile deki za mkanda za kuonyesha video.
Alafu isipofaa basi inakuwa ugomvi, kugombana na watu. Nishafanya kazi, kuna kipindi nilikuwa nauzauza kachori,
Kachori.
kumsaidia bi mkubwa. Nishakuwa nalima sana deiwaka, nishakuwa na linda sana hizo fiesta, nishakuwa naingiza nyimbo kwenye simu Kariakoo, mtaa Grey pale.
Hii ya kumsaidia mama kachori ilikuwa ni hapa Tanga.
Tanga. Nakaa sehemu hivi na dishi na gazeti na kunguta nzi mpaka jioni.
Yeah. Deki ilikuwa ni hapa hapa.
Hapa hapa.
Okay. Hiyo kuingiza nyimbo ndo unasema Kariakoo da.
Nilikuwa fundi, nishakuwa shekisheki.
Dance ama?
Nishakuwa shekisheki.
Ulikuwa unacheza, wewe dance wa msanii gani?
No, nilikuwa sio msanii, nilikuwa napenda tu kurukaruka na nini.
Kwenye pilika zako pesa kubwa ambayo uliwahi kupewa na au uliwahi kuipata kwa wakati mmoja?
Sikumbuki ese. Mimi nimeshika hela nyingi sana na ule bwana pale. Yule manager wangu tumeshika hela nyingi sana mimi na yeye tukiwa pamoja.
Kwenye boxing.
Lakini hela yangu ya kwanza boxing kuishika ilikuwa ni dola 1600. Ndio hela yangu ya kwanza 2015 nafikiri.
Mwaka gani hiyo? 2015.
Pambano langu la kwanza la nje ambalo nilishinda, yeah, ilikuwa Botswana.
Ilikuwa nchi gani? Dola 1600.
Ndio hela yangu ya kwanza kuishika.
Ambayo ndio hela yani mmepewa wewe na meneja wako yani. Hiyo hamna, haijakatwa hapo bado.
Yani hapo ndio ishakatwa hapo. Tumepata hiyo 1600. Unaona? Yeah.
1600. Ndege hapo, nauli juu yao.
Kila kitu juu yao. Yeah.
Okay.
Lakini sasa hivi dola 50,000 sipigani. Yaani inategemea na mechi.
Dola 50,000 upigane.
Inategemea na mechi.
Du.
Sasa watu wanakuwa.
Sababu lazima uwe na target.
Ni kweli. Yeah.
Usipigane tu kwa sababu hizi ni ngumi, lazima.
Kwa hiyo sasa hivi unaanzia dola 50,000 kwenda juu.
Inategemea, naweza nikapigana na wewe hata kwa dola 2,000, lakini kama rekodi yako inaweza kunisogeza mahali.
Okay.
Kwa sababu mimi naangalia zaidi ndoto yangu, malengo yangu wapi nataka afike.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ukiwa umechill home nini ni vitu gani unapenda? Unapenda movies?
Movie, games,
Games. Unacheza game gani?
na PS5 hapo.
PS5. Na movie unazotazama movie gani sana sana? The best movies?
Movie napenda sana horror.
Horror za kutisha.
Yes. Ya kuchinjana chinjana zile ndo na starehe sana. Na sometimes boxing, sometimes tunaangalia wasanii wetu wa bongo hao ambao wanafanya vizuri, kusupport kazi zao. Yeah.
Okay. Ukiachia mbali Palm Village kuja kununua apartment ungepata kile kishimba bilioni 3. Kuna mkoa gani mwingine wa Tanzania sio mbaya hata ungenunua kiwanja?
Zanzibar.
Zanzibar. Wapazimia sana.
Kishenzi.
Kama Tanga tu mwanangu.
Kishenzi mwanangu. Zanzibar noma sana.
Sehemu gani nyingine?
Nafikiri Zanzibar sana, lakini yuko mikoa mingine labda kwenda kutembea na hata Dodoma. Lakini namba moja ni Zanzibar.
Okay.
Yaani ukitoka Dar es Salaam Zanzibar.
Ushatembea tembea sana kwenye mikoa ya Tanzania?
Hapana bro.
Mikoa gani na mikoa gani ambayo?
Yaani mimi Tanzania nimetembea Zanzibar, Dodoma, Dar es Salaam, Tanga mpaka leo.
Tanga. Imeisha hiyo. Arusha hujawahi kwenda?
Mara moja nimewahi kwenda nafikiri. Nimesahau Arusha mara moja. Basi sijawahi kufika.
Mwanza. Okay.
Morogoro sijawahi kufika. Labda kupita tu njia. Huko Tegeta sijui Geita sijui wapi huko kote bado.
Geita. Okay.
Whatever.
Niliona sebuleni kwako pia na picha ya Mshua. Mshua alikuwa anapiga mishi gani?
Alikuwa ni watu tu wanahangaika hangaika na maisha, alikuwa anafanya fanya makazi nje ya nchi na nini, lakini naye alikuwa anafanya boxing pia, ila alikuwa hapandi ulingoni.
Ah. Okay.
Wanapenda tu boxing sababu nafikiri miaka hiyo watu walikuwa wauni wauni sana, kwa lazima uwe fit. Kwa hiyo alikuwa anafanya mazoezi sana.
Ah, okay. Bana, imekuwa poa sana kuchill na wewe mzee baba. Shukrani sana kwa kutupokea kwako, imekuwa vizuri sana. Kuna upepo mzuri mmoja amazing hapa. Na tuko hii interview tunaifanya kwenye gym yako.
Asante, karibuni sana.
Bana. Imekuwa poa sana. Labda kama kuna kitu sijakuuliza na ungependa kukisema, ungependa kukiongea.
Mimi sina cha kuongea, lakini cha kuongezea ni yani maisha yana mifano mingi sana, lakini mfano mkubwa kuliko wote kwenye maisha ni wewe mwenyewe. Yani either ufanye vizuri watu wakusifie, either ufanye vibaya watu wakukandie. Kwa hivyo juu ya kuwa watu watakuwa wako upande wako, watafanya kila kitu, lakini lazima kila kitu kianze na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe utaamua ukivuliwa nguo uchutame au utembee bila nguo. Yes.
Bwana fresh mzee baba.
Asante sana bro.